Okay guys, labda umekuwa ukijiuliza kwamba ni application gani inayotumika kutengeneza animation au ni website gani inatumika kutengeneza animation ambazo huwa unaziona labda kwenye simu, kwenye matangazo mbalimbali, kwenye TV, vitu kama hivyo. Okay, leo nitakwenda kuelekeza application ambayo utaweza kwenda kuitumia kutengeneza animation, na kwa kutumia animation hizo itakusaidia vitu vingi. Inaweza kusaidia kutengeneza content ambazo baadaye zitaweza kufanya wewe ukaweza kumonetize na ukaweza kupata pesa. Na watu wengi wamefanya hivyo kupitia YouTube channel zao. Na moja ya channel ambayo inaingiza kipato au inapata pesa kutumia clip hizi au animation hii ni hii inayoitwa Yombo Msukuma. Kama mshai kuzunguka zunguka YouTube ukaweza kuiona YouTube channel hii, jamaa anajiita Yombo Msukuma. Huyu jamaa ana monetize content zake kila siku kwa kufanya hivi. Ili sasa kuweza kutengeneza animation kama hizo ambazo nimekuonyesha hapo awali ni rahisi sana. Cha kwanza kabisa unahitajika uwe na Telegram. So kitu cha kwanza kabisa utakwenda kufungua Telegram. Na ukishafungua Telegram, upande wa kulia juu kuna alama ya search. Ukigusa hii alama ya search, hapa juu utakuja kuandika neno Joseph Leonard, Joseph Leonard, afu naweka underscore, Joseph Leonard underscore. Hilo hapo group litakuja kama ile. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe utakwenda kuligusa group hilo. Ukishaingia katika group hili, hapa kuna application, kuna website ambayo utahitajika kuisearch. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu utavigusa, na ukishagusa vidoti hivyo kuna option imeandikwa search. Utagusa neno search. Ukishagusa neno search, hapo utakuja kuandika kwa herufi kubwa neno Plotagon, sorry, ni Plotagon, Plotagon kama nilivyoandika hapo. Alafu utagusa search. Utasubiri kidogo, ita search kama hivyo. Itakuleta kwenye application kwenye picha kama hii ambayo picha ambacho kimetengenezwa kutoka kwenye application ya Plotagon app. Kwa hiyo hapa chini kuna link. Wewe utakwenda kuigusa hii link iliyoandikwa Athletic. Kwa utakwenda kuigusa hii link, na ukishagusa hiyo link utasubiri kidogo, itafunguka kama hivyo guys. Na pia unaweza ukaipata link hii hapa chini kwenye description ya video hii au kwenye sehemu pa comment, ukaigusa hiyo linki ikakufikisha hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo hapo utakwenda kugusa, kuna option imeandikwa read more. Utakwenda kuigusa hii read more. Ukishagusa read more itafunguka kama hivyo. As you can see imefunguka kama hivyo. Kuna maudhui mingi au kuna content nyingi ambazo unaweza ukazipata kutumia website hii. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona hapa kuna matumizi ya kutumia application hii, na kama utakuwa unahitaji msaada unaweza ukagusa hapa sehemu imeandikwa gusa hapa kutazama video ili ukaweze kupata namna ya kuweza kutengeneza video kama hizi. Kwa hiyo hapa kuna application ambazo utakuwa unahitajika kuzidownload. Hapa imeandikwa download alafu install app hapa chini. Anza kwa kudownload. Unaweza ukagusa maneno ya blue yaliyoandikwa kudownload au ukagusa maneno yaliyoandikwa kwa wino wa blue yaliyoandikwa app ya Plotagon Story au kwenye simu yako download Plotagon. Kwa hiyo unaweza ukagusa maneno yote ya blue hapa na ukaweza kuidownload application hiyo. Kwa hiyo unaweza ukagusa kama haya maneno hapa. Kwa hiyo baada ya kuidownload application yako, ukisha install application yako ina muonekano kama huu hapa. As you can see application hii hapa imeandikwa Plotagon. Hii hapa, as you can see guys, hii ni application yetu ambayo tutahitajika kuidownload leo. Mara ya kwanza utaifungua, na ukishaifungua application hiyo kwa mara ya kwanza itakuomba access ya kuaccess picha ambazo zipo katika simu yako. Utagusa neno allow. Utagusa allow na then utasubiri kidogo itaload. Okay, baada ya muda ikifika 100 utasubiri tena kidogo. Ndani ya muda chache hakikisha kwamba hautumii VPN, au hata kama unatumia VPN hakikisha kwamba unatumia VPN ambayo iko stable. As you can see hapo imeandikwa let's make your first video. Kwa hiyo hapa option ambayo utakwenda kugusa, utaenda kugusa ile neno sehemu imeandikwa create video. Ukigusa neno create video itafunguka kama hivi. Hapa utachagua scene, utachagua kwamba video yako ifanyike katika eneo gani, mtaani, nyumbani, yani sehemu nyingi nyingi, kutokana tu na yeye ambapo utakuwa umepapenda. As you can see hapo kuna sehemu imeandikwa scene, utakwenda kugusa hapa sehemu imeandikwa scene. Ukishagusa neno sehemu imeandikwa scene, hapa kuna scene mbalimbali. Scene zote zilizowekewa vikapu hivi, na maanisha hizi scene zinauzwa. Kwa hiyo ili uzipate lazima ulipie. Kwa hiyo hapa kuna scene kama hizi ambazo ni za bure. Kuna scene ya mtaani, kuna scene ya nyumbani, zipo nyingi nyingi. Kwa hiyo utachagua scene yoyote ambayo wewe unaitaka. Let's imagine labda tuchukue scene gani? Tuchukue labda hii hapa ya kitandani.
As you can see nimeigusa hapa na hapa inajidownload, imeandikwa bedroom. Utasubiri ndani ya muda mchache imalize kujidownload. Na baada ya kudownload kuisha, unaweza ukaigusa. Ukigusa itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Sasa hapa utachagua wachezaji wa hiyo clip yako ambayo unataka uitengeneze hapo. Kwa hiyo hapo kuna sehemu pameandikwa no actor au actor. Utapagusa hapa na hapo utachagua baadhi ya character ambao unataka uwaweke katika hiyo clip yako. Kwa hiyo hapa utagusa sehemu pameandikwa, utachagua hawa watu wa free, lakini ukishalipia unaweza ukapata wale wa kulipia, yani yeyote ambaye unamtaka kati ya hawa. Kwa hiyo utatengeneza content kulingana na jinsi wewe unavyojisikia. Kwa hiyo tuseme labda tumepewa wa bure ni huyu hapa. Utamgusa, utamdownload, utasubiri naye baada ya muda mchache. Baada ya sekunde chache unaweza ukaona kwamba tumeshamaliza kumdownload. Kazi iliyobaki ni kumgusa. Anaitwa Scott. Utamgusa Scott. Unaweza kuona si Scott, ulipomgusa Scott ameletwa kwenye hichi chumba. Kwa hiyo hapo unaweza ukachagua umweke Scott akae kwa staili gani. Unaweza ukachagua umweke akae kwenye kitanda au asimame au afanye nini. Hapa kwenye pembeni ya neno palipoandikwa Scott kuna sehemu pameandikwa to the left, in the middle. Unaweza ukagusa hapa maneno na hapo ukachagua akae wapi, labda kwenye bedi, kwenye kitanda, labda kwenye dresser, labda middle, labda middle right, labda window. Kwa unachagua option ya huyu mtu wako akae wapi. Labda tuseme tumchague, tumweke akae kwenye kitanda. Unagusa hapo sitting on the bed. Sasa hapa labda kama unahitaji kuongeza karakta mwingine unagusa hapa no actor, na hapo utachagua karakta mwingine ambaye utakuwa naye. Ukagusa hapa tena no actor, alafu kuna sehemu imeandikwa create character. Ukipagusa hapo, hapo utachagua kutengeneza awe wa kike au awe wa kiume. Ni wewe tu kwamba unataka awe wa design gani, utamlembo utakayo, na then unaweza ukamweka pale. Kwa hiyo vitu kama as you can see, labda huyu hapa mimi nimemedit anaitwa Berry. Kwa hiyo huyu Berry labda naweza nikamweka hapa. Kwa hiyo hapo umeshaweka hapa, labda huyu Berry unaweza ukambadilisha naye, labda naye akae kitandani, au hapa hawezi kukaa kitandani kwa sababu tumeshamweka huyu Scott. Kwa hiyo tunaweza kumweka labda asimame hapa middle, au tunaweza tukamweka asimame middle right akae hapa. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukaweka wawe wanazungumza. Ukitaka kuweka wawe wanazungumza, hapa chini kuna option kama ya message hii hapa. Kigusa hii, then hapo utachagua actor yupi aongee, either Scott au Berry. Kwa utachagua labda Scott aongee. Kwa hiyo hapo utaweza kuandika kitu ambacho unataka huyu Scott aseme, au unaweza ukabonyeza hii mic hapa ukachagua kitu ambacho unataka mic huyu Scott aseme. Na pia ukitaka kuweka tena mazungumzo huyu Berry aongee, unaweza ukagusa hapa chini na hapo ukachagua actor yupi aongee, either Berry ama Scott. Kwa hiyo utaweka kitu ambacho unataka aseme. Na pia unaweza uka-animate video yako au clip yako kwa kugusa hichi alama ya picha hapa au na kuweka credit vitu mbalimbali. So hiyo ndo namna ambayo nimekuelekeza au ningependa nikuelekeze kwa siku ya leo, namna ya kutengeneza animation ambazo labda umekuwa ukikutana nazo lakini ufahamu jinsi ya kuzitengeneza. Nikukumbushe tena, hakikisha kwamba una subscribe katika YouTube channel yetu kuendelea kupata update za vitu mbalimbali za content mbalimbali kama hizi kutokea kwetu kila siku. Mimi ni Joseph Leonard, make sure kwamba unanifollow katika social media zangu zote, natumia kama Joseph Leonard78. Till next time, bye bye.